Maafisa wa polisi mjini Kitale wamefukua maiti ya mtu mmoja iliyokuwa imezikwa katika kaburi la kimo katika kijiji cha Mokoiywet, wadi ya Waituluk, eneo bunge la Kiminini. Maiti hiyo inaaminiwa kuzikwa na washukiwa watatu ambao sasa wamenaswa kusaidia maafisa wa polisi na uchunguzi, kama anavyotuarifu Mike Sifuna Musikoyo.
Baada ya siku 3 za taharuki na hofu kwa wakazi wa kijiji hiki cha Mokoiywet kufuatia madai ya uwepo wa miili kwenye shimo hili ambalo limekuwa chini ya ulinzi mkali, maafisa wa polisi wa vitengo mbalimbali wamefukua mwili wa mwanamke mmoja anayedaiwa kuuawa na washukiwa watatu wanaozuiliwa.
So far I think the body that we've just exhumed here belongs to a middle-aged female person, and we are yet to find out that the relationship between the late and the suspect that we have. But it's quite evident that they are related in a way because they were living in the same house. We don't know what really happened for her to be killed.
Kulingana na afisa mkuu wa upelelezi kaunti ya Trans Nzoia Paul Songok, polisi wanawasaka washukiwa wengine wanaohusishwa na mauaji hayo na wizi wa kimabavu kuhakikisha wanachukuliwa hatua za kisheria.
So far we have 3 suspects in custody. We are still expecting to make more arrests because we have that information already. We are still exploring the possibilities of having charges of robberies with violence and murder.
Afisa huyo amekariri kuwa huenda washukiwa hao pia wamekuwa wakihusika na visa vingine vya mauaji kaunti hii kufuatia ripoti kutoka kwa familia kadhaa.
There is a possibility that they are involved. So far, I think we have about 2 cases which are directly linked to the suspect.
Mwili uliofukuliwa umepelekwa katika chumba cha kuhifadhi wafu cha hospitali ya Level 4 mjini Kitale ukisubiri upasuaji kubaini kilichosababisha kifo chake, huku wenyeji wakilalamikia kudorora kwa usalama kwenye kijiji hicho.
Kuna wakati tumesikia mara mwanafunzi ako kwa ceiling ni Mokoiywet, kidogo kijana ameua mother in law Mokoiywet na akaletwa akachomwa eneo hili. Kidogo tena unaona tukio hili limetokea.
Huku Serengeti, kusema ukweli mbele ya Mungu, hakuna vifo tunakutanga mtu ameuliwa, especially black spot ya Rotich pale juu. Hivyo ndio inaenda kiisha hivyo ikiisha.
Mike Mskoyo, West TV kutoka wadi ya Waituluk, eneo bunge la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia.